Juu.
Na wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mwanamume mmoja na mkewe huko Mwea katika kaunti ya Kirinyaga wamekuwa wakiishi na maiti ya mama yao ambayo ilikuwa imeanza kuoza wakitumai atafufuka. James Mushira na mkewe wametiwa mbaroni baada ya polisi kuwalazimisha wafungue mlango wa nyumba yao baada ya nduguye James kutaka kujua alipo mama yao mzazi.
Ni tukio la kutamausha lililowacha wengi vinywa wazi. Eneo la Mutithi, Mwea, kaunti ya Kirinyaga, James Wachira mwenye umri wa miaka 45 pamoja na mkewe wamekuwa wakiishi na maiti ya mama yao ambayo ilikuwa ishaanza kuoza na kutoa uvundo.
Kwa dunia nzima sijawahi shuhudia maneno kama haya.
Haya yote yaligunduliwa baada ya nduguye Mushira Evans Mwaniki kuwatembelea akitaka kujua alipo mama yao mzazi.
Nilikuwa nimekujia mamu nimpeleke hospitali. Wakati nimekuja tukakataa kufunguliwa na ndugu yetu.
Alafu assistant chief alipokuja na yeye akakataa kufungua bado. Alipoitwa na assistant chief alitokea huko juu, hata hakufungua mlango.
Ilibidi polisi waingilie kati ili Mushira afungue mlango wake.
Serikali ilikuja tukakuta mamu amekufa.
Wakati askari walikuja wakamwambia afungue kwa lazima, tulikuta already huyo mama hata harufu inatoka na nchi ziko huko ndani, already amekufa, hata hatujui amemaliza siku ngapi.
James Mushira na mkewe walikamatwa huku majirani na wakazi wa eneo hilo wakipigwa na butwaa. Ni vipi waliamua kuishi na maiti kwa muda huo wote? Mwili wa Tabitha wa Kathare Njine mwenye umri wa miaka 67 ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya Kerugoya. Mwaniki anasema nduguye alimuondoa mama yao hospitali mwezi mmoja uliopita ili kumuuguza kwa mujibu wa imani yao ya kidini ya kanisa la God's Mountain of Believers Church.
Alimchukua akuje amuombee. Akikuja kumuombea hapo kwake kuna kanisa, na kanisa imesikana na nyumba yake. Sasa amekaa na yeye akimuombea kwa huo muda wa mwezi mmoja mpaka akakufa.
Inasemekana Mushira na mkewe waliishi na mwili wa mama yao huku wakimfanyia maombi wakitumai atarejesha uhai.
Si angeenda kwa mochari afufue hao wako kwa mochari, alafu akuje hapa tujue sasa atafufulia mamake. Kwa nini akakuja kuanza na mamake yeye?
Hiyo uombaji mimi kwangu siwezi nikaamini.
Hiyo maneno ni ya kuhofia.
Kanisa hilo linasemekana kuanzishwa mwaka mmoja uliopita karibu anapoishi Mushira. Polisi wanasema Mushira anapaswa kutoa maelezo ya ni vipi waliamua kuishi na maiti na mama yao Tabitha alifariki kwa njia gani. Beldin Waliaula, KTN News.